Ya kuitumikia. Hebu tumsikilize Hassan Bumbuli akizungumzia usajili huu ambao hii leo wameuthibitisha.
Yes, kikosi kiko uwanjani kinashuka leo kucheza mchezo wetu wa kwanza wa kombe la Kagame, tukiwa mabingwa mara tano, tunawania kuchukua ubingwa wa sita ili kuendelea kuweka rekodi yetu vizuri kwenye michuano hii. Kikosi chetu leo kama umekiona kina mseto, kina midfield wawili ambao wametoka under 20, tuna mawinga wawili ambao ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga akiwemo Dickson Ambundo pamoja na Jimmy Joel Ukonde, huyu ni kutoka UD Songo ya Msumbiji. Lakini kuanzia namba 1 mpaka namba 5 ni wachezaji wa kikosi cha kwanza wakiongozwa na nahodha wa kikosi chetu kwa siku ya leo ni Abdalla Shaibu Ninja. Kwa hiyo kitu kinakwenda vizuri ndugu yangu.
Mmemtambulisha leo Fiston, bila shaka huu ni mwanzo sasa wa kuachia vifaa vipya ambavyo mmekwisha visajili.
Ni kweli ndio mwanzo, na tulisema kama unakumbuka, nilikwambia watu wasiwe na haraka, watapata kila tutakayekuwa tunamalizana naye atakuwa anatambulishwa, na tumeanza kwa Fiston Mayele Kalala, lakini tutakuja pia kwa mchezaji mwingine siku mbili tatu zijazo, mtamuona ni nani. Tutaendelea kusema kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi ya kumwaga wino tunamtambulisha. Kwa hiyo zile tetesi tetesi zinakuja kuwa sasa ni kweli, au tetesi tetesi zinakuja kuwa sio kweli.
Wote wanaoingia ni mahitaji ya mwalimu Nabi.
Mwalimu wakati mwingine hawezi kupointi kwa soka letu la Kiafrika, hawezi kupointi anamtaka mchezaji fulani kama anamjua. Mwalimu ana point position, alafu sisi tunampelekea takwimu kwamba kuna Kalala Mayele amefunga magoli 13, ametoa asisti 4, ni mshambuliaji kwenye ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo ina washambuliaji watano wanaoongoza, yeye akiwa nafasi ya pili. Mshambuliaji wa kwanza amefunga magoli 16. Kwa hiyo tofauti ya mshambuliaji wa kwanza na wa pili ni magoli 3, lakini huyu katika magoli 13 amefunga magoli 2 ya penalty. Kwa hiyo magoli 9 au magoli 11 amefunga kwa mguu na kichwa. Kwa hiyo unaweza ukaona tunampelekea hayo mapendekezo, alafu mwalimu anasema yes, huyu namuhitaji. Anasema nataka beki, tunamwambia beki yupo fulani na fulani kutoka sehemu fulani, huyu amefanya interception hizi, aerial ball amewini hivi, amefanya hiki, amefanya hiki, amecheza timu hii na akiwa beki timu yake imeruhusu magoli haya. Kwa hiyo anakubali. Kwa hiyo sio rahisi mwalimu kuwafuatilia wachezaji mmoja mmoja, isipokuwa sisi kama timu sasa ya uongozi wa Yanga ndio tunampelekea baada ya yeye kuwa ameweka position kwamba nahitaji beki wakati, nahitaji central midfielder nani hapa, nahitaji central striker, nahitaji namba 10.
Naam.
Kwa hiyo sisi katika zile position tunamtajia wachezaji na wasifu wao. Anayebahatika kuwa anamfahamu anasema huyu namfahamu, ambaye habahatiki takwimu zinambeba anasema huyu ni mzuri. Kwa hiyo iko namna hiyo ndugu yangu katika swala zima la usajili hasa kwetu sisi.
Naam, Heritier Makambo anawasili saa ngapi jijini Dar es Salaam?
Sijajua, nimekuwa busy sana na nani, lakini kama kuna logistics zinakuja, wapo watu wa logistics ndani ya klabu ya Yanga watanifahamisha saa ngapi anawasili, alafu nitawasiliana na wewe. Siku zipo bado, kesho na kesho kutwa nitakwambia.
Naam, na wakati haya yanaendelea, vipi kwa nyota ambao mnawaacha? Bado imeendelea kuwa ni minong'ono tu na wachezaji kadhaa wakihusishwa huenda wakaondoka Young Africans. Nini kinachelewesha bila kuyatoa majina hayo?
Kama nilivyokuambia, tutatoa majina haraka iwezekanavyo. Leo ni tarehe 1, kwa hiyo tusubirie, bado tuna tarehe 1 mpaka tarehe 10. Hapa tumejiwekea muda ambao tutakuwa tunazungumza na hawa wachezaji nani na nani, na kila atakayekuwa tunakubaliana naye tutakuwa tunauarifu umma kwamba fulani tumekubaliana naye anaendelea kubaki Yanga baada ya mkataba wake kuwa umeongezeka, fulani tumezungumza naye mkataba wake umekwisha, tumemruhusu aondoke. Kwa hiyo yote haya tutayatoa, wala watu wasiwe na haraka, watu wasiwe na nini. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa professionalism, tunakwenda kwenye ulimwengu wa kisasa wa kutengeneza vilabu vyetu, kuendesha kisasa, tuendeshe kisasa katika kila jambo, sio tu tunakurupuka leo mmewaacha hawa afu kesho tunasema fulani ilikuwa ni makosa, fulani ilikuwa ni makosa. Hapana, tuenda kwa utaratibu, na huu utaratibu watu wasiwe na haraka sana, tutawajulisha nani anatoka nani anaingia.
Naam, ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, akizungumza nami muda mchache uliopita wakati kikosi cha Yanga kilipokuwa kinajiandaa kuingia uwanjani na kituthibitishia juu ya utambulisho ambao wameufanya hivi leo wa Fiston Kalala Mayala, na muda mchache Makambo naye amekwisha wasili Dar es Salaam. Tunasubiri tuangalie uthibitisho wake. Wananchi ni kama wako moto kwelikweli, na Ambundo tayari yuko ndani. Unazungumziaje mwanzo huu wa utambulisho wa wachezaji ambao waona wanafaa wananchi kwa msimu unaokuja?
Makambo ameshafika?
Makambo tayari yuko mjini.
Yani wewe umethibitisha hilo?
Si picha zinaonekana. Picha zimeonekana akiwa yuko nchini airport, ndio inaonekana kama alikuwa anachukuliwa vipimo vya COVID kwanza.
Airport yao? Okay.
Tuangalie nini ambacho kinafuata sasa kwa wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unachokisema inawezekana kwa sababu mara ya mwisho najaribu kufuatilia hizi habari kabla hata nilikuwa nasikia wako kwenye mazungumzo ambayo Makambo alikuwa anahitaji kuhakikishiwa kwanza kama atapata usajili ili aweze kuvunja mkataba na Horoya. Asingeweza kuvunja mkataba kama hajahakikishiwa. Kwa nadhani mpaka nilipokuja kusikia taarifa za Makambo kuvunja mkataba na Horoya, basi nikawa najua pengine makubaliano tayari yameshafikiwa, ndio maana.
Yes.
Lakini anyway, tukirudi kwenye issue yenyewe ya msingi, usajili, of course Yanga alikuwa anahitaji kufanya usajili. Hamna kitu ambacho mimi natamani kama vilabu vyetu vifanye vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, yani tuweze kumaintain hizi nafasi za kuingiza timu nne kwa walau hata misimu mitatu mfululizo minne na kuendelea.
Yes. Ndio.
Tufanye hii kuwa normal, tu normalize. Unajua vitu vingine kama hivi kuvinormalize inasaidia pia.
Yep.
Simba amekuwa anafanya kwa sehemu yake. Kwa na vilabu vingine nitafurahi kama vikiwa vinafanya hivyo, vikiongeza juhudi au vikiongezea kitu kwa juu. Fiston Mayele anaweza kawa ni mshambuliaji mzuri kwa takwimu, lakini tunahitaji kumuona akicheza ndani ya Yanga.
Yes.
Tutamzungumzia sana Fiston wa AS Vita, lakini probably watu wanataka kumsikia Fiston wa Yanga atafanya nini.
Yes.
Kwa hiyo nadhani hilo pia tunapaswa tutoe nafasi. Goli 13 ndani ya ligi ya Kongo, ukifunga goli 11 from open play, nadhani wewe unaonyesha kama ni mshambuliaji mzuri kiasi gani. Lakini hizo goli zinatakiwa je zije zi apply Yanga, kwa sababu kila mmoja ametoka huko na rekodi zake. Nitafurahi kama ufafanuzi aliotoa Bumbuli kuhusiana na namna ambavyo wanafanya sajili zao au wanapika wachezaji wao kwenye kufanya hizo transfers.
Yes.
Nitafurahi kama huo alichokizungumza ndicho ambacho kinatendeka, kwa sababu kuna ile tofauti kati ya kuzungumzwa na kutendeka.
Ndio.
Kwa kama atakuwa wanafanya hivyo kama vile alivyoelezea yeye, probably na tutarajie pengine wanaweza kufanya usajili mzuri. Kwa naamini watashughulikia katika maeneo yale ambayo wao wanaona wako na mapungufu. Na of course Yanga wako na mapungufu kwenye maeneo mengi. Kuna levels ambazo wanatakiwa wazifike ili kuchukua ubingwa msimu ujao, kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Huwezi kulinganisha Yanga msimu ulioisha na msimu wa nyuma yake. Yes, imeimprove kwa namna fulani, kwa hatua fulani imeimprove, lakini wanahitaji kuwa better, sio good.
Yes.
Maana kuishia tu good haihitaji hivyo. Kwa this season walikuwa good. Tunahitaji msimu ujao wawe better, pengine wawe hata best, sio tu better. Kama wanaweza kufika best, basi wafike best kwenye coming season. Lakini walikuwa wanahitaji kufanyia kazi maeneo hayo. Kwa kumleta mshambuliaji ambaye amefunga goli hizo Kongo, then unaniambia kuhusiana na swala la Makambo, ukimzungumzia Makambo yule wa miaka miwili iliyopita, still mimi naamini bado Makambo ana instinct nzuri za ufungaji. Kwa hiyo kama akiongezeka na yeye, maana yake ameongeza goals katika timu yao. Sasa ni kuprove kama hicho kitu kitaapia, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia nadharia kwamba fulani alikuwa alishawahi kufunga goli fulani, fulani alishawahi kufunga goli fulani, ni vitu vya kufikirika. Kwa hiyo watu wanahitaji kuviona vikiwepo hapa. Nadhani hicho ndio kitu ambacho tunapaswa kusubiri kwa sasa.
Usajili wa Ambundo?
Ambundo kila mmoja amemwona, kila mtu amemwona kwenye ligi. Ni mchezaji mzuri, lakini je, anaenda kuongeza kitu ndani ya club? Sina hakika sana.
Ni kitu.
Tunasema anaenda kuipeleka Yanga kwenye level nyingine ya Ambundo? Hilo ni swali la msingi. Lakini mimi naamini ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza idadi ya wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwa wanatokea kwenye bench.
Okay, tayari pia Ntibazonkiza amemaliza ubishi juu ya yale yaliyokuwa akizungumzwa kupitia